Iliinuka,
Uhafifu wa mbala mwezi haufanyi usiku kukwama.
lakini natabiri siku ya leo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, mikono yake ilishakauka mpaka anajiuliza nini ndio nilifanya, wapi ndio nilifanya.
Nina mengi la nimetunza ndani, nimevumilia mengi ujinga wangu na ukasitiri madhaifu yangu.
Tutasoma shairi mbili na vitabu mbili tofauti.
Share, share.
Moja iko Mwagano la Kale na moja iko Mwagano Jipya. 1 Samuel chapitre 10 verset 5 na 6. Actes des Apôtres ama Matendo ya Mitume chapitre 2 verset 2 na verset 4.
Tunasoma 1 Samuel chapitre 10 verset 5 à 6.
We are reading First Samuel chapter 10, verse 5 to 6.
Tunasoma katika jina la Yesu.
We read in the name of Jesus.
Amen.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Baada ya hayo
Baada ya hayo
utafika Gibea ya Mungu,
utafika Gibea ya Mungu,
hapo palipo na ngome ya Wafilisti.
Lakini saa unafika Gibea ya Mungu, kuko ngome ya Bafilistini, baadui ya Israeli.
Kisha itakuwa utakapofika mjini,
Lakini saa utafika ndani ya mji,
utakutana na kundi la manabii
utakutana na kikundi ya manabii
wakishuka kutoka pahali pa juu, wenye kinanda na tari na kinubi na filimbi mbele yao, nao watakuwa wakitabiri.
Yes. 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 Batakuwa biko na tabiri.
6. Na Roho ya Bwana
Kisha roho ya Mungu
itakujilia kwa nguvu,
itakujilia ama itakushukia kwa nguvu.
na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu,
Itakujilia kwa nguvu.
nawe utatabiri pamoja nao,
Ya kwanza utatabiri na bale banabii,
nawe utatabiri pamoja nao,
utatabiri pamoja nao.
nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine.
Kisha ya pili, Kiswahili ingine inasema utabadilishwa na utafanywa kuwa mtu mwingine. Neno la Bwana. Utaikala na tuko nasoma shairi ya pili na tunaikala.
Matendo ya Mitume
Chapitre 2 verset 2 na verset 4.
Kwa mu 1 Samuel
inasema hivi: kukaja ghafla
Mm.
Matendo 2.
toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote
Yes. Yes. Ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote
waliokuwa wameketi. 4 nasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu,
Ndio.
Bote bakajazwa Roho Mtakatifu,
wakaanza kusema kwa lugha nyingine
Bakasema kwa lugha ingine
kama Roho alivyowajalia kutamka.
kama Roho alivyowajalia kutamka.
Amen.
Amen.
Shangilia kwa ajili ya neno la Mungu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo.
I thank God for today.
Na mimi nashukuru baraza ya kanisa, na tena namshukuru baba yangu, baba mchungaji mwenye aliona vema siku ya leo nikuwe mbele ya watakatifu wa Bwana.
I thank the elders of the church. Also thank my father, my reverend, who saw it good for me to be before the holy ones of the Lord.
Acha Mungu wake anibariki sana.
May his God bless him so.
Toka siku ya kwanza tuko naongea juu ya kichwa somo yenye nasema kitu kama na hiki hakikufanyika tangu zamani.
Since Monday, we're talking about the theme that says something like this had never happened.
Lakini leo acha tutilie mkato hapa na suteme yenye nasema nguvu za Roho Mtakatifu.
But today let us put a comma with the theme that is saying the power of the Holy Spirit.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Lundi nilisema kama Roho Mtakatifu kwanza ni nani?
On Monday, I said that the Holy Spirit first, who is he?
Tukasema Roho Mtakatifu ni Mungu mzima.
We said the Holy Spirit is God himself.
Ama kwa msemo mwingine ndezi sema Roho Mtakatifu ni sehemu ya tatu ya nafsi ya Mungu.
In other words, the Holy Spirit is the third part of God.
Huyu Roho Mtakatifu alikuwa tangu mwanzo ya ulimwengu.
This Spirit was since the beginning of the world.
Hata na kabla dunia hayakuwa, yeye alikuwa.
And before the world was meant, he was there.
Kumwanzo ya dunia huyu Roho alikuwa pale.
In the beginning of the world, this Spirit was there.
Kisoma maandiko mzuri utasikia kama hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza ilikuwa juu ya uso wa maji, lakini Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji.
If you read the scriptures very well, listen. That in the beginning God created the heavens and the earth. Heaven and the earth. The earth was empty, and darkness filled the surface of the waters. But the Spirit of God Moved the heavens.
Maana yake tokea mwanzo Roho wa Mungu alikuwa.
It means since the beginning, the Spirit of God was there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Unajua hakuna nafasi kwenye huyu Roho alipitaka kisha kukabakia vile, lakini kila fasi kwenye huyu Roho alipitaka alifanyaka maajabu.
You know, there is nowhere that this Spirit passed and that place remained the same. But everywhere that this Spirit passed, he did a lot of miracles and wonders.
Mashujaa wengi wa imani, manabii na mitume walipata kushinda kwa sababu ya Roho Mtakatifu.
A lot of warriors in faith, prophets and apostles conquered, they conquered because of the Holy Spirit.
Kama balisupporte kumoma yenye iko très difficile, ni juu ya huyu Roho wa Mungu mwenye alikuwa anabashukia na alikuwa anawawezesha.
They persisted in hard moments. It's because of the Spirit of God that was coming upon them and was enabling.
Manake sisi kama watu tunaweza kuwa nafasi kwenye tunashindwa, lakini kupitia huyu Roho tutaweza na tutafaulu na kuendelea.
It means we as people, we may have a place where we fail, but through this Holy Spirit, we shall fail and overcome, we shall conquer to overcome.
Hakuna kitu kia mzuri sana sa vile kutembea na huyu Roho.
There is nothing good like moving with this Spirit.
Kila fasi kwenye huyu Roho alipitaka aliachaka trace.
Everywhere that this Spirit passed, he left a sign.
Huyu Roho akipita mu maisha ya mtu anaachaka trace, hata miaka elfu ipite, batu be batapia nyuma bakiona ile trace batajua kama ye njo tu alipita.
If Spirit passes into your life, he leaves a sign. Even if there are 1,000 years that pass, people who will come and see that sign, they will know that it is the Holy Spirit that passed over there.
Unajua leo kuko jambo ya huzuni sana na ya kuhuzunisha sana.
Today there is something that is pitiful and awful.
Unakutana mtu anakwambia ni Mkristo, lakini ukiangalia trace yenye iko naacha kwenye alipita haimrudishie Mungu tu.
Find people saying they are Christians, but if you look at the signs they are leaving behind, does not give glory to God.
Unakutana mtu anakwambia aliokoka, lakini ukiangalia kwenye anapita, historia yenye iko naacha pale inavunja sana moyo.
Find someone, they tell you to save, but if you check where they pass, the history they are leaving behind them is not good at all.
Ndio maana mtu mwenye uko hapa siku ya leo nilitaka nikwambie, jitahidi sana kama unaweza tengeneza historia ya mzuri, tengeneza hayo sana, paske mu maisha yako kuko fasi kwenye utafika batakuwa na besoin ya passé yako juu uendelee kwenye uko na tarajia kufikia.
That is why you is here tonight. I would like to tell you, try your best. If you may change a good story, make it that because in life, there are places where you reach, they will need your past so that you continue where you're moving to.
Biblia inasema kulikuwa mtu mmoja balikuwa wanamuita Daudi.
The Bible says there was someone that was called David.
Kupitia maisha ya Daudi nilijifunza kitu kikubwa sana, na nikaelewa kama kumbe kama mtu anapata opportunity ya kuacha trace ya mzuri, aitumikishe ile opportunity.
According to David's life, I learned something and understood that even if someone gets an opportunity of leaving a good story behind, use that opportunity.
Siku yote utapataka fursa ya kusaidia mwenzako, msaidie kama inawezekana.
Every day you'll get an opportunity to help someone, you help that person if possible.
Daudi akafika fasi kwenye biko na besoin basikie passé ni trace gani yenye aliacha kwenye alipita.
David reached somewhere where they needed to hear his past. What did he leave behind?
Biblia inasema kama Daudi akaonesha mambo yenye aliacha ama trace yenye aliacha kwenye alipita, na ikampatia tena nguvu ama ikamfungulia mlango ya kuenda kwingine kipindi.
The Bible says that David showed the things that he left, the signs that he left where enabled him. It gave him opportunity and opened him the door to move to another level.
Kumbe ile mtu anafanya bitezi kuwa chanzo ya kumulimite peke, na yenye mtu anafanya inaweza kuwa chanzo ya kumfanya kuendelea mbele.
Yet what someone does right now, it may be because of limiting. And what you do can be the cause to make you prosper more.
Na we mtu mwenye uliingia pa siku ya leo, niko nakuombea kwa Mungu akuwezeshe kutengeneza trace ya mzuri, juu watoto yako wakie vuna vya mzuri.
And you who entered here tonight, I'm praying for God to enable you to make a good story, because that your children should come and harvest good things.
Kuko vitu vya utapandaka haiko ndio utabivunaka, me watoto yako ndio watakiavivuna.
There are things that you plant that you won't harvest them, but your children will harvest them.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Kila fasi kwenye huyu Roho alipitaka aliachaka trace ya mzuri.
Everywhere that this Spirit passed, he left wonders.
Hakuna mtu mwenye alitumikaka na huyu Roho wa Mungu kisha akabakia vile.
No one worked with the Spirit and remained the same.
Hakuna mtu mwenye alitembeaka na huyu Roho kisha akabakia wa kawaida.
No one moved with the Spirit and remained the same.
Lakini kila mtu mwenye alitembeaka na Roho wa Mungu alitokaka mukawaida na akapanda mungazi zenye haziko za kawaida.
Everyone who moved with the Spirit of God, he left natural and moved to the supernatural.
Biblia inasema kama kulikuwa mtu mmoja alikuwa nabii wa Mungu, balikuwa wanamuita Ezekiel.
The Bible says that there was someone who was a prophet of God. He was called Ezekiel.
Maandiko iko nasema kama Ezekiel akachukuliwa na Roho akapelekwa katika Roho, na kwenye alipelekwa akajikuta iko mbonde ya mifupa mikavu.
The Bible says that Ezekiel was taken by the Spirit into the valley of dry bones.
Manake mwai bonde mlikuwa vitu vyenye havina uhai tena, bilisha kufa, ndio vilikuwa mwai bonde.
It means in this valley there were things that had no life, things that were dead, they're the ones from this valley.
Ezekieli, Roho wa Mungu anamkamata anampeleka mwai bonde.
Ezekiel, the Spirit of God, took him and took the valley.
Biblia inasema kama saa alikuwa mwai bonde akasikia sauti inaongea naye, inamuuliza, je, Ezekieli, hii mifupa inaweza ishi tena?
The Bible says, when he was in the valley, he heard a voice in the telling him that Ezekiel, these dry bones, will they come back to life again?
Akaambia Mungu, mie sijui, lakini weye unajua.
Ezekiel replied and said, I don't know, Father, but you, you know.
Mungu akamwambia tabiri Juu ya hii mifupa, ama useme neno juu ya hii mifupa na itapata kuishi tena.
God told Ezekiel, prophesy, say something upon the dry bones and they live again.
Manake Roho wa Mungu atezi kuingiza mkitu kenye hatuna uwezo wa kujitosha.
It means the Spirit of God may come that we have any capacity of bringing ourselves to but when we understand that He has the capacity of bringing us out, and put our hope and faith in the Lord, we shall come out of that situation.
Mesa tutaelewa kama yeye ndio tu mwenyewe na uwezo wa kututosha na tunatia tumaini yake yetu kwake na tutatoka mwa ile kitu tunapitia. Paske Ezekieli alikamatiwa na Roho wa Mungu akampeleka mbonde ya mifupa mikavu.
Because Ezekiel, he was taken by the Spirit into the valley of dry bones.
Ezekieli akaelewa kama mie sina kapasite ya kuamuru hii mifupa na ishi tena, lakini Mungu wewe ndio unajua.
Ezekiel understood that I don't have the capacity of commanding this bone and to live. God, you Heavenly Father, you know.
Ndio maana akasema mie sijue Mungu, lakini wewe ndio unajua.
That's why Ezekiel replied, Father, I don't know, but you know yourself.
Sikia, kuko zingine shida zenye zilishakatala hata maisha yako tu hauyaziachia Mungu.
You know, there are other problems that they feel you yourself because you have not committed them to God.
Kuko vitu vyenye utajifanyiaka kama mtu na kuko vitu vyenye hautawezaka, inabidi tu uite Mungu na Mungu akusaidie kwa ile kitu.
There are things you do just as human, and there are things you overcome unless you call upon the presence of God to help you.
Sijue wakati unafikia vitu vinakushinda unakimbiliaka nani? Sijue kwa wakati unafikaka vitu vinakupita unaitaka nani wa kwanza?
I don't know when you reach at hard situations, whom do you run upon? When you're in hard situations,
Ezekieli akaona ni kesi yenye iko nguvu. Sikia, kuko mtu mwenye aliingia hapa iko napitia vitu vyenye yeye peke hawezi vitosha, ni makesio yenye iko nguvu juu ya maisha yake.
Ezekiel saw that the situation was so hard. There is someone who came tonight and you have a problem you can't bring yourself out of it. Their questions are so difficult to you.
Lakini acha nikwambie kama viachie tu Mungu na utaona Mungu iko nakusaidia.
But I want to assure you that commit them to God and see God will help you.
Ukiviachia Mungu, Mungu atamalizana nayo.
If you dedicate them to God, God will fight because what's above us not above God.
Pastor yenye inatupita havipite Mungu. Hii kesio ilikuwa nguvu kwa Ezekieli kujibia, lakini haikukuwa nguvu kwa Mungu kujibia.
This question was hard on Ezekiel, but it was not hard on
Sikia, ile shida yenye ilisha kushinda, acha nikwambie kama leta hayo kwa Mungu na utaona inaisha na inatoka kwa maisha yako.
The problem that is disturbing you, let me assure you that you bring it to God and you will see get a solution and depart away from your life.
Kitu cha pili kenye mimi napenda hapa Joy, Biblia inasema Sara wa Mungu alichukua Ezekieli akajikuta nafasi kwenye vitu vilishapoteza uhai, vitu vyenye havina uhai tena, njoo kwenye atajikutana.
The second thing that I like here is the Bible says that when the Spirit took Ezekiel and found himself where things are no longer having life, things that are no longer having life, that is where he found himself.
Mifupa mikavu haina tena uhai, ilishakufa.
Dry bones, they don't have life. They have died.
Kuko mtu mwenye maisha yake ilishafananishwa na hii mifupa, maisha yake ilishakauka, kila kitu kenye alikuwa anafanya hakiendelee tena.
There is someone that his life has been compared to dry bones. Your life has dried up. Everything you are trying to do, you are not moving forward.
Kazi ya mikono yake ilishakauka, mpaka anajiuliza nini njo nilifanya, wapi njo nilikosea.
The work of your hands has dried up. And you are put your and ask yourself, what did I do? Where did I go wrong?
Lakini acha nikwambie kama Mungu akuingizake mshida, si tukufie mwa zile shida, lakini Mungu akikuingiza mkitu, manake anapenda uelewe kitu kisha akutoshe Mungu.
But I want to tell you that God does not take us into problems that you die in problems. But when God takes you into a challenge, because he wants to understand of how he bring you out of it.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Amen. Monte encore.
Biblia ndio iko nasema kama Ezekieli akajikutana kwa ile bonde ya mifupa mikavu.
The Bible says that Ezekiel found himself in the valley of the dry bones.
Kwa mtu mwenye maisha yake ilishakauka,
There is someone that your life has dried up.
maisha yake ilishafananishwa na ile mifupa.
Your life has been compared to this dry bones.
Lakini acha nikwambie, wakati yote Mungu atakuingiza mkitu, yeye pekee anajua ni mlango gani atatumia kutoka.
But I want to assure you, whatever God will take you to something, He knows which door he used to bring out.